Inuka, simama imara, ushindane, pigana vita ya kiroho, maana zama hizi ni zama za uovu. Neno uovu lililotumika hapa ni uharibifu. Neno uovu lililotumika hapa ni uharibifu. Neno uovu lililotumika hapa ni uharibifu. Na aliyebeba nguvu ya uharibifu katika ulimwengu wa roho ni Lusifa au Ibilisi au Shetani. Yeye anayo roho ya kuleta uharibifu. Ukiona uharibifu sehemu yoyote ile kwenye maisha yako, ujue hiyo ni kazi ya Lusifa, ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya Shetani. Ujumbe huu umebeba nguvu kubwa ya kuleta badiliko la kiroho na kusababisha maombi ya uamsho wa maombi ya vita, yaani kuharibu kazi za Ibilisi, kuharibu biashara na shughuli za Ibilisi, mabano, vikao vya uharibifu. Kwa hiyo unaposikiliza ujumbe huu, kuna neema au kuna nguvu itaingia kwako, kuna uamsho utatokea ndani yako wa kukuamsha, kuinua moyo wako mahali ulipokuwa umelala, kukupeleka kwenye msukumo wa maombi ya vita, kuharibu kazi, biashara na shughuli za Ibilisi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioshikika wala kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioshikika wala kuonekana kwa macho ya damu na nyama, ila ni ulimwengu unaotambulikana katika roho, ikiwa mtu anaye roho wa Mungu. Unatambulikana kwa jinsi ya roho, ikiwa mtu anaye roho wa Mungu. Mambo mazuri au mabaya yanayotokea damu na nyama yametengenezwa kwenye kiwanda cha ulimwengu wa roho. Mambo mazuri au mambo mabaya yanayotokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama yametengenezwa kwenye kiwanda cha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili mtu aweze kuzitambua kazi za Mungu au kazi za Ibilisi, ni lazima awe amejua Ya rohoni, picha ya rohoni, au amejua lugha ya rohoni na picha ya rohoni, awe katika roho. Ili mtu aweze kuelewa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, lazima awe amepata neema na ufahamu wa kuelewa picha ya rohoni, ajue na kuelewa lugha ya rohoni na kutambua sauti ya rohoni. Hivi vitu vitatu ni vya muhimu sana. Kuelewa lugha ya rohoni, picha ya rohoni na sauti ya rohoni. Mungu akamwambia Yeremia akiwa katika roho, akasema, unaona nini? Yeremia anasema, naona ufito wa mlozi. Mungu anamwambia, umeona vizuri. Namwambia tena, umeona nini? Anasema, nimeona tini. Tini za aina mbili. Anasema, umeona vizuri. Kumbe kuna picha ya rohoni, kuna lugha ya rohoni, kuna sauti ya rohoni. Katika Wakorintho neno la Mungu linasema ziko sauti nyingi na kila sauti ina maana yake. Ziko sauti nyingi na kila sauti ina maana yake. Na ziko lugha nyingi na kila lugha ina maana yake. Na viko vitu vingi vinavyoonekana kwenye macho ya rohoni, na kila hivyo vinavyoonekana vina maana yake. Kitakachokusaidia ili uweze kuvielewa ni lazima na wewe uwe katika roho. Twende tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Neno la Bwana nasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Aha. Mambo, kuna mambo jicho halijaona. Jicho linalozungumzwa hapa ni jicho la roho. Ndio maana katika Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mupate kujua mwito. Aha, kumbe kuna macho ya damu na nyama na kuna macho ya rohoni. Yale macho ya damu na nyama yawezi yakaona kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Na nimekuambia uharibifu na mambo mazuri yanafanyika kwenye kiwanda kinachoitwa ulimwengu wa roho. Sasa bahati mbaya nyingi za wana wa Mungu zipo kwa sababu wamebahatika kuwa na jina la Bwana, lakini roho alishaondoka kwao. Ndio maana katika Mambo ya Nyakati, Azaria mwana wa Odedi akiwa amejazwa Roho Mtakatifu anatoka anaenda kwa Asa, anamwambia, Asa mfalme na Benjamini wote na wana wa Mungu wote, tambueni jambo hili. Kuna jambo Bwana amenionyesha katika ulimwengu wa roho. Bwana amesema mkiwa pamoja naye atakuwa pamoja nanyi, mkiwa mmemwacha atawaacha ninyi. Na ukisoma pale chini anasema tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli wala hawana torati. Sasa nikuulize, walikuwa hawana Mungu wa kweli? Kwani walikuwa hawaendi kanisani? Walikuwa wanaenda na wanamtaja Yahwe. Lakini ambacho kilikuwa kimetokea ni kwamba maisha ya rohoni yalikuwa yamekufa. Hakuna kitu kibaya duniani kama kufa kiroho.
Kifo cha kiroho ni kibaya nafuu hata cha kimwili. Sasa anazungumza hapa, anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala masikio hayakusikia. Unaanza kuona masikio hayakusikia, masikio gani? Ya roho. Yohana anasema nilikuwa kwenye kisiwa cha Patmo katika siku ya Bwana, nikasikia sauti kama sauti ya baragumu. Yeye anasikia sauti ya nini? Ya baragumu. Wakati alisikia ile sauti, akaanza kutafuta kuweza kujua ni nini. Akasema nikasikia sauti kama sauti ya baragumu. Mahali pengine anasema nikasikia sauti kama ya maji mengi. Anasema nimesikia sauti, lakini yeye anaangalia sauti anayosikia kama sauti ya baragumu. Lakini baadaye anapozama ndani zaidi, anaona, anasema nimemwona mtu ambaye si miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Yohana anaendelea kuzama kwenda kutafuta maana ya yale maono katika ulimwengu wa roho. Anakuja kuambiwa, Yohana, mimi ni Yesu, mimi ni niko ambaye niko, mimi ni Alfa, nilikuwepo na nitakuwepo. Sasa kilichompelekea Yohana mpaka anafikia hatua ya kuweza kufikia, kuweza kutambua ni kwamba aliruhusu kuzama ndani kwenda kutafuta maana ya kile kitu kilichopo ndani. Nataka nikwambie kama Yohana muda ule ule angekosa tafasiri ya yale mambo katika roho, angechanganyikiwa. Ndio watu wengi leo hii wanachanganyikiwa. Wanapigana vita vya kiroho. Wanasema tunapigana vita vya kiroho, kumbe wanapigana vita vya kimwili. Nitakuja kukuambia vita vya kiroho ni nini. Kuna wakati unafikiri unapigana vita vya kiroho, kumbe unapigana vita vya kimwili kabisa. Okay, twende. Anasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Unaanza kuona. Kumbe tunayo mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi tumpendao, ambayo yamefichwa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ili tuweze kuyapata yale tuliyoandaliwa na Mungu, ni lazima tuondoke, tuingie katika ulimwengu wa roho, tuanze kuyatafuta katika ulimwengu wa roho hayo mambo. Ndio maana kuna kipindi fulani niliwahi kufundisha kwamba hivi, tafuta kuwa rohoni kwanza, kwa sababu ukiwa rohoni kwanza hautachanganyikiwa. Na sasa tunaposimama katika ujumbe huu wa kwamba inuka, simama imara, ushindane, pigana vita vya kiroho. Zama hizi ni zama za uovu. Lazima kwanza tujengwe, tuelewe, tuingie kwanza rohoni, tuelewe kwamba mambo mazuri au mabaya kiwanda chake cha kuzalishwa ni wapi jamani? Ni rohoni. Kama hatujaongozwa na roho, hatutaweza kuona furaha ya uokovu. Bahati mbaya zimewakuta watu. Kuna watu Mungu aliongea nao kabla hawajazika mtoto, Mungu aliongea nao katika ndoto, kwa sababu wanapuuza sana. Unajua, unaweza ukawa na dini ukaipenda dini kuliko Roho Mtakatifu. Haujanielewa? Yaani unaweza ukawa unalitaja jina lakini fellowship yako na Roho Mtakatifu haipo. Ndio maana Azaria mwana wa Odedi anamwambia Asa, anasema Asa, sikiliza, nyinyi hamuna Mungu. Mmetembea siku nyingi kanisani munaenda, lakini hamuna Mungu, mlishaachwa. Sasa Roho Bwana amenishukia, ananiambia kwamba Bwana anataka mlitani, mrudi kwake, mtembee tena kwenye mizani ya Roho. Mkikubali arudi, atawarudia nyinyi. Na kinachowafanya kwamba muone ya kwamba hamuna Mungu ni kwamba fadhaa Wakamata. Kwa hiyo balaa na matatizo kwa sababu yanaanzia rohoni. Kinachozaliwa hapo ni kwamba mnakutana na vurugu nyingi. Kwa ili muondoke ni lazima kwanza murudi rohoni. Mkirudi rohoni kwanza mtaanza kung'amua, mtaijua mitego ya adui, mtajua mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, na nyinyi mtashinda. Yesu atusaidie sana. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Unaanza kuona. Anasema kwamba yako mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Yako wapi? Tuongee kwa sauti. Yako wapi? Tuongee tena. Yako wapi? Yako rohoni. Yako mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Yako rohoni. Kwa wale wampendao Bwana wakitaka hayo mambo yao wayapate, lazima warudi wapi? Rohoni. Kanisa limekuwa la kuvamiwa kwa sababu watu wamewaambia mna Yesu. Yaani ukiwa na Yesu usiogope. Biblia inasema mpinge shetani naye ataukimbia. No, lazima tufundishe namna ya kupigana vita vya kiroho. Lazima tukuambie shetani kwenye ulimwengu wa roho anapiganeje na wewe. Sio tu kwamba hivi utampinga shetani. Ndio maana sikiza, sio kila anayempinga shetani shetani anapingwa naye. Shetani anapingwa na mtu ambaye anaufahamu. Anamuogopa sana mtu ambaye anamjua anachokipinga. Sikiza nikwambie, Goliati alikuwa miaka yote anawasumbua wa Israeli na nguvu ya Mungu wake wa Kifilisti. Na nguvu ya Mungu wake wa Kifilisti, Goliati haikuwa katika bunduki zake. Nguvu ya Mungu wa Filisti ndani ya Goliati ilikuwa kwenye maneno yake. Maana Biblia inasema kila wakati alikuwa anatoka, anapanda juu ya mlima. Akipanda juu ya mlima anasema, njoeni hapa msimame kama mna uwezo, enyi wana weze, na walaani kwa miungu, kwa Mungu wa Wafilisti. Biblia inasema Sauli mwenyewe alipokuwa akisikia matamshi ya Goliati alikuwa anakimbia. Kwani Biblia inasema kwamba Goliati alikuwa anaachilia mtutu wa bunduki. Sasa kilichomfanya Daudi ashinde nini? Daudi alipoenda kupigana na Goliati, alienda kupigana naye kwa kumjua Goliati rohoni. Ndio maana hata Sauli anamwambia wewe kijana, lile ni lidude likubwa, lile jitu ni likubwa sana. Lile nakwambia mguu wake tu likikanyaga, we mtoto mdogo utasabwa. Anasema sikiliza, Bwana wangu, Mungu wangu, nina uzoefu naye. Siku moja nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu. Akaja dubu akataka halalue wale kondoo wa baba yangu, nikamkamata nikamlalua. Akaja na simba pia anataka kulalua, anataka kula, nikamlalua. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa ambaye analitukana jina la Bwana majeshi, mimi nitaenda kupigana naye. Wanashangaa, wanampa mpaka mavazi. Kijana anasema hivi, nimejaribisha, amenizidi nguvu. Mimi huyu jamaa nimempima, nimemuona namna ya kumtandika huyu, kuna namna yake. Biblia inasema akaja vile vile kama alivyozoea kuongea naye na Sauli. Sauli alipokuwa akiongea naye ananyamaza kimya. Alivyoongea na kijana akasema, wewe kijana mdogo. Alivyoongea Daudi akasema, na wewe sikiliza, leo kichwa chako leo nitakikata, leo nitawapa ndege wa angani. Akajua tu kabisa huyo jamaa matamshi yanayotoka kwenye kinywa chake yamevuviwa nguvu fulani ya madhabahu ya Kifilisti. Kuna nguvu fulani. Hujawahi kuona mtu fulani anakusema neno alafu unaacha kabisa ndoa? Unafikiri ni neno la kawaida?
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sema inuka. Simama imara. Ushindane vita ya kiroho. Maana zama hizi ni zama za uovu. Okay, tushuke pale anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu yajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Unataka kuyafahamu mambo ya Mungu? Unataka kupigana vita vya kiroho? Leo mwambie Roho wa Mungu na kukaribisha ndani yako. Hauwezi ukashinda vita kwa kusema imeandikwa. Lazima uelewe huyo unaye ucho unashindana na nini? Unashindana na nani? Yuko wapi? Anatumia silaha gani kukushambulia? Hey. Lazima uelewe. Umuelewe ni nani. Kila siku tu unapigana na adui yako. Unampoza tu, anakuwa kama vile amepozwa tu, anasema hivi, haya tuna naondoka. Lazima uelewe unaposhindana naye, unashindana naye kwa namna gani? Usije ukaanza kupigana vita ya kiroho, unapigana na mtu ambaye yeye ameshajua udhaifu wako, ila wewe hujajua udhaifu wake. Unasema tu imeandikwa, mpigeni shetani na atawakimbia. Unampinga mbele, yuko nyuma yako anakupiga pa, aya, haujamjua. Na atakaye kusaidia ni Roho wa Mungu. Sharabahaza kata. Lazima kanisa linapoingia kusimama imara, kushindana na kupigana vita ya kiroho, Bwana amekusudia kumwaga Roho wa Mungu ili unaposhindana uelewe unashindana na nani, nguvu zake zikoje, yuko wapi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na baada ya hili fundisho utapata nguvu kubwa ya kushinda, au utashindwa tena katika jina la Yesu. Kila wakati utakuwa unashinda. Sikiliza, unachopambana nacho kikijirudia rudia zaidi ya mara tatu, ujue unapigana na kitu usichokijua. Sasa watu wengi sana katika Kristo wako hivyo. Kwa jina la Yesu, toka! Anasema leo tulikemea, tumekemea leo. Unajua nilivyokemea pale kilitoka. Alafu unakuta wiki ijayo tena kimekuja tena pa. Wakati mwingine sio kwamba mtu amefungua mlango ni mchafu, ila tu hajajua anayeshindana naye anatumia mbinu gani kuingia tena kwake au kumshambulia. Maana ni nani katika binadamu yajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu? Okay. Ila roho ya binadamu iliyo, ila mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake. Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho ya Mungu. Sema ila roho ya Mungu. Sema e Bwana, naomba roho wako awe ndani yangu. Mstari wa 12 anasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate Kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Arate sayaha. Kwa hiyo anapokuwepo huyu Roho Mungu, anapotembea, siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, kaambia mke wangu, nataka nikwambie kitu ambacho unaniambiaga siku zote, unaniambia unajua mume wangu, kuna wakati nakutafakari sana. Kuna wakati unakutana na mambo alafu unashangaa umevuka yale mambo, alafu wakati mwingine unayaongea mambo kwamba kuna 1 2 3, alafu unashangaa ndivyo vinatokea. Namwambia hivi, moja ya vitu nilivyolinda mimi maishani mwangu nisimpoteze Roho wa Mungu. Yaani ndio jeuri yangu.
Yes.
Kwa hiyo akipotea tu huyo ni Samsoni aliyenyolewa nywele, na mpaka Yesu anarudi hatopotea katika jina la Yesu. Kwa hiyo nasema sisi tumepewa Roho Mungu. Huyo Roho Mungu kazi yake ni nini? Kusudi tujue yale tuliyokirimiwa na Mungu. Tuondoke kwenye bahati mbaya, tuwe na uhakika, tuwe na hakika ya kesho. Tunapopigana vita, tunapigana vita ambao tunajua tunayo misingi fulani katika Bwana. Salaba hazata ya hazikaya mandush. Tujue kuna kitu kinaamshwa kwenye moyo wa mtu kwa habari ya maombi ya vita. Kuna kitu kinaamshwa. Kuna kitu kinaamshwa. Kuna kitu kinaamshwa. Mstari wa 14, mstari wa 13, maana twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Ndio maana nakwambia ni muhimu ili uweze kushinda vita, uelewe picha ya rohoni, uelewe lugha ya rohoni, ndio maneno ya rohoni, uelewe sauti, uelewe kabisa. Kuna wakati unayeshindana naye hatakuja tena kwa sura yake, atamchukua paka, atakuja kwako. Wewe unatembea sana nako kapaka haka, kumbe ni mtu anaendesha shughuli zake pale, kwa sababu anayeshindana na wewe yuko rohoni. Adui vita yetu, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawashindani na sisi mwilini. Matokeo ya uharibifu tunakuja kuyaona mwilini, ila wanashindana na sisi wapi? Rohoni. Kwa ili tuweze kushinda tuwe wapi? Ili tuweze kushinda tuwe wapi? Ili tuweze kushinda tuwe wapi? Bwana akupe roho wake katika jina la Yesu. Bwana mimine roho wake juu yako katika jina la Yesu. Mstari wa 14 ndio tutaishia. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Asemi mwanadamu asiyeenda kanisani anaweza akawa analitaja jina la Bwana, ila ana tabia ya asili ndani yake. Bado yule roho wa Bwana hajaruhusiwa ndani yake aingie. Anasema huyo mtu utakachokiona kwake ni hiki. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho. Ndio maana unaweza kujikuta mchungaji yuko hot, anasema kanisa kuna hatari iko mbele, watu wote muingie ndani ya nyumba ya Bwana, tuingie kumtafuta Bwana, kwa sababu ya tabia ya asili. Tabia Ya asili ikiwa kubwa ndani ya moyo wa mtu, kinachozaliwa cha kwanza ni kupuuza. Ukianza kuona unapuuzia puuzia mambo ya kiroho, hauna attention na mambo ya kiroho, ni tabia ya asili. Yaani mwanadamu una tabia asili, bado una ule mwili wa asili. Jina la Yesu nalisema na kanisa unalo, ila kwenye maisha yako ya kiroho una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Kwa sababu kitu gani kinachotokea? Yaani wewe hauna attention, kwa sababu kama ungekuwa na roho wa Mungu, mambo ya rohoni yanaposemwa arataparadisia, ungetetemeka. Ndio maana Azaria alipotamka kuhusu habari ya wana wa Israeli kwamba anamwambia Asa, mmetoka kwenye mstari. Asa akasema, sikilizeni, huyu ni roho wa Mungu. Asa akawaambia watu tuingie kuomba. Huu nabii tukiupuzia huu, sio kawaida. Na kweli anachozungumza Azaria sio yeye, ni Bwana ndani yake anazungumza, kwa sababu ni kweli tuna fadhaa nyingi. Sasa bahati mbaya nyingi sana zinazowakuta Wakristo ni mwanadamu anayelitaja jina la Bwana mwenye tabia ya asili, hana roho. Ndio maana wanaishia watu kulia. Yaani mungepiga, mtu angepiga hatua ya maisha mazuri mbele, anaishia Baba tusamehe, Baba tusamehe. Yaani kila anapokuja kanisani, Baba tusamehe, ona mabaya yametupata Bwana, hatujatii sauti ya mtumishi wako. Shetani anasema hivi, safi safi, mtaomba toba nyinyi kila mwezi mtakuwa mnaomba toba, kwa sababu mjafikia kiwango cha kusema ile tabia ya asili, ile tabia ya asili ile tunataka ife, tunataka roho hawemo ndani yetu, na akiwemo ndani yetu tutaweza kuishi vizuri. Sema Bwana nisaidie, niondolee tabia ya asili,
Niondolee tabia ya
nipe roho wako Mungu akae ndani yangu, niyaone mambo katika roho, niyatambue katika roho, nielewe lugha ya rohoni, niyanene katika roho, katika jina la Yesu.
nipe roho wako akae ndani yangu, niyaone mambo katika, niyatambue katika, nielewe lugha ya, niyanene katika jina la Yesu.
Okay. Naomba tuangalie Efeso na Mathayo. Tutaishia hapo kwa leo. Efeso sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 19. Hatutakuja kuangalia Mathayo 13. Tutaishia kwa leo. Efeso sura ya 5 ule mstari wa 14 mpaka 19. Na ndio neno hili ndio limebeba kichwa chetu cha somo, ambayo inasema inuka, simama imara, ushindane, upigane vita vya kiroho, maana zama hizi ni zama za uovu. Neno la Bwana linasema Efeso 5:14, hivyo husema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Anaposema amka wewe usinziaye, ana maana gani? Ni kitendo cha kiroho. Huyu mtu alikuwa amelazwa usingizi wa kiroho, na mtu akilazwa usingizi wa kiroho unakufanya upumbazike, usiwe na ufahamu wa kimungu, huwe ni mtu wa kupuuza puuza mambo ya kiroho. Unaanza kukumbuka kujifunika shuka wakati kumekucha. Unakuwa ni mtu ambaye ukishapigwa tu na adui ndio unakumbuka, niliwahi kufundishwaga. Unajua shetani ana vita anayopambana na wewe ni usielewe neno linalofundishwa kwa wakati ule.
Mwanangu mmoja akasema, aliniambia, akasema, baba mchungaji, wakati unafundisha kuhusu habari ya vita ya ustawi, nilikuwa wakati ule sijaweza kuelewa sana, ila sasa naelewa. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa neno likaja, lakini adui akafunga mawazo au akakupumbaza, asikupe ile attention ya kuweza kuelewa, kwa sababu kazi ya neno linapokuja lina kazi ya kutimiza mapenzi ya Mungu kwa wakati ule. Na anasema katika Zaburi, analituma neno lake likawatoe katika maangamizi. Sasa shetani atakachohakikisha, atakuletea usingizi wa kiroho ili ya kwamba usio makini nalo, upuuzie, uanze kujishughulisha na vitu visivyokuwa maana. Wanapokuambia ni hatari, tuko mwisho wa mwaka, unasema sasa ngoja tu niendelee. Wakati Biblia inasema wakati wazaniapo kwamba kuna amani, ndipo uharibifu uachiapo kwa ghafla. Kwa sababu shetani anapoleta vitu vya uharibifu kwako, akushui kwa haraka. Anaweza kukupa kabisa ukafurahi, kila kitu unachokifanya unaona kiko sawa. Wakati wengine wako meza Bwana wanatafuta uso wa Bwana, wewe unasema kwamba ngoja niendelee. Unasema mbona mambo yangu yanaenda tu. Nani anakuambia nakuja kwa ghafla? Aje kwa ghafla, aje kwa pupa. Biblia inazungumza katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema kwamba akazaliwa mfalme mpya asiyemjua Yusufu. Akasema wana wa Israeli hawa ni wengi na wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili. Tuwatende kwa nini? Kwa akili. Wasije wakaongezeka, sio kwa wazi. Hajaji kwa pupa. Vita yoyote au uharibifu wote kwa mtu hauji kwa nguvu, kwa kujionyesha, unakuja taratibu. Namna ya kumshambulia Samson, namna ya kumshinda Samson. Wafilisti wakasema miaka mingi tunateswa na Samson. Kikao kikakaa. Na huwezi kuelewa vikao vya wakuu wa giza vinavyokaa, kwa sababu wengi wana tabia za asili, hawana roho wa Mungu, kwa sababu mabaya yanawakuta sana, hawako rohoni. Kama angekuwa rohoni, Bwana angewaonyesha mambo kabla hayajatokea. Lakini niko hapa, kwa nini Bwana amenituma kuleta ujumbe huu? Ananiambia kuna balaa mbele lipo. Sasa nenda kawafungue watu wangu macho, ili wasilie wakati balaa linatokea, waweze kujua ni namna gani watakaposimama watakaposhinda. Zama tulizokuwa nazo ni zama za Roho. Na yale niliyosema mwaka jana mwezi wa 9, nikawaambia mwaka 2023 utakuwa ni mwaka mgumu sana. Kuna watu hawataona furaha Januari mpaka Desemba, kwa sababu uchumi utakuwa uko tight sana. Lakini wale watu ambao watakuwa wako karibu sana na Mungu, wale watu ambao watampenda sana Mungu, watarelax. Na nikakwambia hivi, kwa nini Bwana anafanya hivyo? Nafasi ya Mungu nafasi ya Mungu haipo ndani ya watu. Shetani ameiba muda wa watu kwa Mungu, amechukua, amepeleka kwenye mambo yao. Na Mungu anaitwa ni Mungu mwenye wivu, hataki nafasi yake ichukuliwe na chochote. Na anasema mimi niko tayari kuua kwa sababu mtu asichukue nafasi yangu, ila yeyote atakayenipa heshima, mimi Mungu nitampa heshima. Nikakwambia kwamba ndio maana kutatokea na hasira ya Bwana itawaka. Nikawaambia kwamba kuna matukio yatatokea. Kuna habari nikawaambia mwezi wa 9 jioni nitarudisha huo unabii. Nitarudisha huo unabii kwenye grupu la WhatsApp. Nitawakumbusha nabii tatu ambazo nilizitoa. Na nikasema hivi, sileti unabii ili watu waangamie. Naleta unabii kuwatahadharisha watu ya kwamba waingie katika mstari wa Bwana, yanapokuja yasiwakute wao, wawe kama Nuhu alipokubali kutengeneza safina. Wakati Bwana amesema tengeneza safina, Nuhu akawa mnyenyekevu akatengeneza safina. Nuhu na familia yake wakaingia ndani ya safina. Gharika ilipokuja haikuwakuta Nuhu na familia yake. Ndipo nikasema ndio sababu ya kutoa unabii ya kwamba niliandae kanisa. Na nikasema mtashangaa mwaka 2023, nikasema watu wataenda kukopa kwa watu wa mataifa sana, kwa sababu Mungu atawanyima wana wa Mungu hela Kwa sababu nafasi yake haipo. Majibu nayo. Majibu nayo. Na nabii zangu zipo. Majibu nayo. Na nikasema utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa watu watakaokuwa wanyenyekevu. Na nikasema shetani atapambana kukuvuruga usiwe na mahusiano na Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Usiwe na mahusiano na mchungaji wako kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu atakachohakikisha atajua tu kwamba akipata hilo gepo ndio atakubamiza zaidi. Kuna watu wamebakiza siku chache kumaliza mwaka, wanalia, hawajawahi kuwa na furaha kwenye maisha yao. Kila mtu yuko peke yake peke yake, anajijibu yeye peke yake peke yake. Lakini niliwaambia dawa ni kurudi kwa Bwana, kumwambia Bwana, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakupa heshima wewe Mungu wetu uliyekuwa mkuu. Anasema amka ewe usinziaye, amka ewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo, ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba katika kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumalizie sasa katika Mathayo 13. Mathayo 13. Hii ndio shabaha ya Mungu kutupeleka kwenye maombi, kutufundisha hili somo ya kwamba kutuamsha mioyo yetu ili tuingie katika maombi ya vita, tujue ya kwamba ni wapi tulikuwa tumefanya makosa. Napozungumza zama za uovu, anamaanisha kuna shughuli na biashara za ufalme wa giza zinaendelea kwenye ulimwengu wa giza. Kuna shughuli zinaendelea. Kuna shughuli zinaendelea. Kuna shughuli zinaendelea. Juzi nilikuwa hospitali. Tuko hospitali hapa. Tunaona watu wawili wameletwa. Wamepasuka. Tunapumzika na mwingine tena analetwa. Sasa hey, haisee. Watu siku hizi wamekuwa wazembe sana. Mbona ajali nyingi? Nikamwambia, nani amekuambia? Kila ajali ni uzembe wa dereva. Kuna shughuli zinaendelea. Na kanisa la Mungu limelala. Waabudu halisi hawapo. Hauwezi ukaushughulikia ufalme wa giza wewe. Unahimizwa kuja kanisani. Eti njoo tuombe, njoo wahi haraka. Hicho ndio kiwango hicho. Angalia sana teso lako. Yamkini aliondoke kwa sababu mpaka utakapo change. Piga tu hesabu. Lini uliwahi kuwahi Jumapili asubuhi? Alafu Mungu akuachie uzembe uzembe hivyo. Ataliacha hilo teso libaki kwako likupe discipline. Discipline katika Mungu. Maana anasema kuna mataifa mengine niliacha ili msije mkanisahau. Kwa yale mataifa niliacha sikuiangamiza yote, yawe na kazi mkijisahau ya watochi. Kuna vitu havijaondoka bado moyo wako. Bwana anajua unajeuri wewe. Anajua kabisa unajeuri. Kimponya mtoto wako kiujumla utakaa kanisani wewe. Hasa fikia tu mwambie sasa, sikiliza. Mimi usifanyie mchezo. Mimi nimeshamjua Mungu. Na yote anayoniambia Bwana nitayafanya. Na nitakushughulikia mpaka utaelewa shetani. Bwana anawataka watu waamke. Bwana anataka watu waamke. Haijalishi umepita safari nzima mwaka huu.
Unapoenda kumaliza mwaka, mwambie naamka. Naamka. Pamoja hata kama ulitobolewa macho, unamwambia shetani naamka. Samsoni pamoja alitobolewa macho, alipogundua akasema aha, nitaamka tena.
Amen.
Mwambie Bwana, akamwambia Bwana, naomba tu nirehemu, nirehemu. Nirehemu, tunywele tukaota kidogo. Biblia inasema akawaua. Aliua zaidi ya pale. Hata kama uko mwishoni, weza kumwambia Bwana, moyo wangu umegeuka.
Amen.
Narudi tena kwako. Ufahamu wangu ufahamu wako nimeshaupokea. Akili yangu imeshasafika. Hawezi kujua nyuma yako wapo watu gani. Unajua kinacholeta shida watumishi wa Mungu ni hivi. Shetani yuko serious katika kulilizi vitu vyake. Ila Wakristo kinachotushambulia tuna jina la Yesu, lakini ni tunapuuzia sana. Wenzako wanapofanya vita wako serious. Wako serious. Okay. Si tunataka tusome sasa. Si tunataka tusome, tusome Mathayo 13. Okay, kabla sijasoma Mathayo 13 tusome Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nikuonyeshe.